Wambura Fidel ni mkuu wa kituo cha zimamoto na uokoaji Geita. Leo majira ya saa 2:51 asubuhi tulipigiwa simu na Mheshimiwa Das akitaarifu kwamba kuna tukio limetokea la watu kuzama maji maeneo ya wanaita Nungwe. Kwa hiyo kwa jitihada zetu tuliondoka na gari la kamanda wa mkoa tukienda katika eneo la tukio, na tulipofika tukakuta kwamba ni watu watatu, walikuwa watu sita kwenye chombo cha uvuvi ambao ni mtumbwi. Jana saa 12 jioni waliingia majini kwa ajili ya kufanya shughuli zao za uvuvi, lakini bahati mbaya mtumbwi ulikuwa unavujisha maji, yani unaingiza maji, na ilipokuwa inaingiza maji wakijaribu kupambana na maji kutoa kuchota maji kumwaga nje, lakini kasi ya maji ilikuwa inaingia wanatoa. Kwa staili hiyo watatu waliweza kuokolewa na waliokuwepo karibu baada wao kupiga kelele, na watatu walishindwa kujiokoa, kwa hiyo wakawa wamepotea. Wananchi waliendelea na shughuli za kuwatafuta hadi kufika leo asubuhi ndio wakaja kuonekana wao watatu, na wakawa wametolewa tayari wameshapoteza maisha. Kwa waliopoteza maisha, wa kwanza anaitwa David Mariatabu Mzula. Huyu ni kabila lake ni Muha na ana umri wa miaka 25, kazi yake ni mvuvi na ni mkazi wa hapa hapa Nungwe. Na wa pili anaitwa Kamuli Muhoja Mgogoro ambaye kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni uvuvi na ni mkazi wa hapa hapa Nungwe, ana umri wa miaka 20. Na mwingine aliyepoteza maisha anaitwa Faustin Cleophas Chibuga na ni kabila lake ni Mkera, ana miaka 28 na ni mkazi wa hapa hapa Nungwe. Kwa hiyo hao ndio walioweza kupoteza maisha, lakini waliookolewa ni mmojawapo anaitwa Kurwa Thomas, ana umri wa miaka 30, wa pili anaitwa Dickson Alphonse ana miaka 47, na watatu anaitwa Dickson Majura ambaye ana miaka 22. Hao ndio walioweza kuokolewa tangu jana.
Kama mkuu wa wilaya nilipata taarifa hizi usiku wa leo wa kuamkia leo asubuhi. Taarifa zikaja kwamba kuna watu wamepata ajali ya kuzama kwenye mtumbwi, lakini waliozama ni 6 na watatu walijiokoa kama alivyosema mtendaji hapa, lakini watatu walikuwa bado hawajapatikana wakati napewa taarifa. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa wilaya nikawa nimeagiza watu wangu wa zimamoto na uokoaji kuwahi kwenye tukio. Nashukuru Mungu kwamba wakati wanafika wakakuta tayari miili hii mmeshaipata. Lakini niendelee kutoa pole sana kwa familia zilizofiwa, lakini niendelee kutoa pole kwa jamii yote na wananchi wote wa eneo hili. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya na serikali kwa ujumla tunaungana na ninyi katika majonzi haya makubwa. Lakini pia naomba nitoe wito kwenu wote kwamba jambo hili linapotokea liwe sehemu ya kujifunza kwamba haya mambo yapo na lazima yatokee kwenye jamii zetu. Lakini sisi kama jamii na kama wananchi tunapaswa kuwa makini ni wa kuchukua hatua ya kujikinga na majanga haya. Kila siku tunakuwa tunaelekezwa na vyombo vyetu vya usalama kwamba tunapokuwa tunaingia humu majini ni mahala ambapo ni hatari sana, na ndio maana tunahimizwa kuvaa maboya ya kuogelea ambayo tunatakiwa kila mtumbwi uwe na maboya yale. Taarifa ambazo nimezipata hapa kwamba mtumbwi huu na mmiliki wa mtumbwi huu ni kwamba vifaa hivyo anavyo, lakini kwa sababu ilikuwa ni mitumbwi miwili, kwamba mmoja umekwenda na maji na mmechukua mtumbwi mwingine kwenda kuchukua ule mtumbwi ndio waje waondoke, waliona kwamba ni mahala pafupi wanaweza wakaenda tu bila kuvaa yale maboya. Sasa mimi niwaambie, Wakati wowote unapokuwa unajaribu kuingia majini, iwe ni umbali mfupi kiasi gani, maboya haya ni muhimu kuyavaa ndugu zangu. Lakini hata kama utakuwa unaenda unajua kuogelea kiasi gani, ni vizuri ukavaa maboya. Na ndio maana hata kwenye magari tunapokuwa tunaingia kama abiria, tunashauriwa kufunga mikanda wakati wowote. Kwa hiyo mikanda ya kwenye maji humu kwenye mitumbwi yetu ni hayo maboya, kwamba unaweza ukawa ni hodari wa kuogelea, lakini ukaenda ukateleza ukashindwa kuogelea vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na ndugu watumiaji wote wa mitumbwi na wote ambao tunapitia kwenye maji humu kutumia mitumbwi yetu au vifaa vyovyote vile vya majini, lazima haya maboya ya kuogelea tuwe tunayavaa.
Naitwa Dickson Alphonse Kabika Kamputu. Hali iliyokuwa hapa ilitokea baada ya kuondoka na chombo chetu ili tufuate mitumbo mingine, tukajiandaa na shughuli zetu za uvuvi. Mtumbo tulikuwa tumeondoka nao, baadaye ukawa umetitia baada ya kuanza kuvuja, hatimaye ndio ukaenda kutitia moja kwa moja ukashia majini, kila mmoja akaanza hapa tulitoka kama kwenye saa 12 kasoro kasoro. Wale walioondoka ina maana walikuwa hawajui, sisi kidogo ndio tulikuwa tunajaribu kujitahidi kuogelea. Tulikuwa tunachota maji huku yakiendelea kuongezeka kwa kasi. Baadaye hatimaye ndio ukazama kabisa moja kwa moja, tukaanza kusambaa kila mmoja kujiokoa kivyake. Tulipojaribu kufika kwenye utende wengine baadhi ndio tukaanza kupiga mwano ili tuweze kunusuriwa na waliokuwa huko ng'ambo.